Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la UNESCO, ukatili wa mitandaoni una athari mbaya kwa maendeleo ya elimu na afya ya akili ya watoto. Hivyo tunatoa wito kwa wadau wote wa elimu, wanafunzi, wazazi na wamiliki wote wa mitandao ya kijamii kutimiza wajibu wao katika kuzuia ukatili wa mitandaoni kwa ajili ya usalama wa watoto. Pia kuwakumbusha watoto wenzetu kutoa taarifa kupitia namba 116 kuhusu ukatili wa mitandao ya kijamii. Ndugu mgeni rasmi, matumizi ya simu, kompyuta na television yamechangia kwa kiasi kikubwa kuleta mmomonyoko wa maadili kwenye jamii, hasa kwetu sisi watoto. Hivyo wazazi na walezi wanatakiwa kuwa makini pale ambapo wanakuwa wamewaachia watoto simu au kompyuta wanapoangalia television, ili kujua yale yanayoangaliwa kama yanaendana na maadili, mila na desturi za Kiafrika.
Inawezekana kwamba katika kipindi cha miaka ya nyuma, kwamba kipindi kile inawezekana kwamba hatari zilikuwa ni chache sana, maana mambo ya kidijitali yalikuwa ni hayapo, lakini kwa sasa kumekuwa na hatari nyingi ambazo zinawakabili watoto kuweza kutimiza ndoto zao au kuweza kufikia malengo yao. Kwa hiyo lazima sisi tuwe ndio chachu kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawalinda. Hivi fikiria kwa mfano kama wewe hapo usingelindwa, yamkini usingekuwepo mahali hapa, lakini yamkini usingefikia huo umri ulionao na kuweza kuwa jinsi ulivyo, kwamba kuna kitu kilifanyika katika ulinzi, na ndio maana leo mimi na wewe ambao ni watu wazima kwamba tunaweza kuwa tunaendelea kuenjoy. Kwa hiyo lazima tufanye kazi sasa hivi katika mazingira haya ambayo tunaona kwamba ni mazingira magumu kwa watoto wetu na katika ulimwengu ambao umebadilika sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe ya kwamba tunawalinda watoto wetu kwa nguvu zote. Tumesikia kwamba ulimwengu sasa hivi umefika mbali, kwamba kumekuwa na zile tabia za ushoga, kwamba wanaume wanaoa wanaume wenzao, lakini wanawake pia wanaoa wanawake wenzao. Sasa ni tabia ambazo hatukuwa nazo, lakini katika kipindi chetu hiki tumekuwa na mambo mengi, na ndio maana nikasema ulinzi wa kipindi kile cha mtoto wa wakati ule si kama ulinzi unaotakiwa sasa hivi kufanyika kwa mtoto wa siku hizi. Ndugu wananchi, nitoe rai kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuhakikisha wanasimamia usalama wa mtoto kuanzia nyumbani, kutowapa simu wachezee, kuwaongoza katika kuangalia vipindi vya televisheni na kuhakikisha tunawajengea uwezo wa kutambua madhara ya matumizi yasiyo sahihi ya teknolojia. Hatuwezi tukapata mawaziri, hatuwezi tukapata marais kama jinsi alivyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kutokana kwamba alilelewa vyema, pamoja na viongozi wote tunaoona, ni kutokana kwamba walilelewa vyema, na ndio maana leo wanakuwa ni viongozi wazuri wa mfano, kwa sababu waliandaliwa. Kwa hiyo usije ukategemee kwamba mwalimu kwamba ndiye atakayekwenda kuandaa watoto wako. Lazima uanze wewe mwenyewe kumdhibiti hapa.
Sisi wazazi tuna jukumu la kuwalinda watoto, na utandawazi uliokuja unafanya tunaiga kila kitu, hata vile vibaya tunawapa. Hata sisi wazazi tunawaelekeza kuvaa nguo za kubana. Sasa mtoto, baba, kama unavaa nguo na mama ya kubana, utamrekebishaje mtoto? Ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi kama mzee nawaasa nyie walimu na walezi watoto wa watoto ambaye ni wajukuu zangu, waangalie na kuwarekebisha, kuwapa yanayofaa. Sio kila neno linafaa. Watoto, mwende mjifunze mambo ya maendeleo shuleni, yale walimu wanayowafundisha mazuri, lakini akiwafundisha mabaya nayo mkatae. Walimu nao wanapiga chengo, unakuta amempa mtoto mwanafunzi mimba. Kwa hiyo nawaambia kwamba msikubaliane na vitendo ambayo sio sahihi.
Lakini na kutuma picha mbalimbali ambazo picha hizo kwa namna moja ama nyingine, hususan zikiwa za mtoto, Watu wakianza kuzitolea comment, kwa mfano mtoto mbaya, angalia sura yake, angalia jinsi alivyo. Mtoto kwa sasa hivi akiwa mdogo unaziona ni za kawaida, lakini akishakuwa mkubwa akienda kusoma zile comment, yale maoni ya wadau waliochangia kwenye hiyo posti yako au hicho ulichokituma kwenye mtandao, mtoto kwa namna moja ama nyingine anaweza kuathirika kisaikolojia na baadaye inaweza kuharibu utulivu wa akili wa mtoto ambao ni muhimu kwa maisha yake ya kila siku. Kwa kusema kweli ni kwamba wote kama
Pia sio jambo baya kuposti picha, lakini nikukumbushe, sio kila kitu kinapaswa kwenda mtandaoni. Maisha yako ni ya kwako, mtandao ni kitu kingine. Lakini pia wewe kama kijana, kama mtoto, hebu usipate pressure sababu ya kile kilichoko mtandaoni. Maana kila mtu anatamani sasa hivi aigize maisha fulani ili ajiakisi kwa yale yanayoendelea mtandaoni. Maisha yetu ni yetu, mtandao upo tu kwa ajili ya mambo mengine.
Tia wenyewe tunaweka data. Kuna mzazi mwingine anakuambia mimi mtoto wangu nisipompa simu hatalia siku nzima, atakufa. Afi. Usipompa simu anakufa. Kwa hiyo tujitahidi, simu ni kwa matumizi yetu, na kama kuna jambo, kuna password unaweza ukaweka sehemu ambazo wewe unatumia we mzazi, unamwachia sehemu ambazo mtoto anaweza kuingia, kama ni swala la masomo, kutafuta vitu ambavyo labda ameelekezwa shuleni, si ndio hivyo? Kwa hiyo tujitahidi kuwa walinzi kwa watoto wetu, tusisubiri maadhimisho kama haya kuja kuzungumza, kwa sababu tumezoea watu wanazungumza wanaondoka.
Simu zina mambo mengi, kwa hiyo tuwe nao makini, tukae nao, lakini pia tuwe karibu na watoto wetu kuweza kujua wanapitia changamoto gani. Na kitu kingine tena ni wasihi ndugu zangu, tukae karibu na watoto wetu, hasa katika zama hizi za usagaji, ulawiti, tuweze kuwa nao karibu, tujue wanapitia changamoto gani.
Kwamba anatumia nini na kufuatilia na kuangalia kwamba ni nini ambacho anakitumia, kwa sababu kuna mambo ya ushoga, lakini pia kuna mambo ya usagaji na ulawiti. Kwa hiyo inabidi kuangalia, ni vitu ambavyo havikuwa katika nchi yetu, katika mila na tamaduni havikuwepo, lakini vimekuja kutokana na mtandao mpaka nchini vimeingia. Kwa hiyo tuwalinde watoto kinyume na mitandao, tuangalie wanatumia nini, akiingia kwenye mitandao anafanya nini, anaangalia nini, anajifunza nini, tuwe nao karibu. Lakini pia tusisitize kwenye swala la mila potofu kama ukeketaji, ndoa za utotoni na ubakaji. Sio vitu vizuri sana kuviendeleza katika jamii yetu kwa ajili ya maendeleo.
Siku hii ya mtoto wa Afrika ni siku ambayo tunaadhimisha kulingana na kilichotokea mwaka 1976. Lilitokea tukio la watoto kuuawa waliokuwa wakidai haki zao, kupinga unyanyasaji na kupinga ukatili pia. Siku hii inatuhamasisha sisi kama watoto na wazazi pia kuishi katika misingi na namna tunavyoweza kuishi kwa kuzingatia maadili. Hata yani vyuo vyote vinatumia sana ulimwengu wa kidigitali katika kusoma kwa sasa. Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia mitandao hii ya kijamii tunatakiwa kuwa na limiti, tunatakiwa kuwa na mipaka, namna ya kutumia, nini cha kuangalia, nini cha kuzingatia. Kama ambavyo tumemsikia mmoja katika wawakilishi kutoka World Changer, Mwalimu Ima alivyosema, sio kila kitu cha kuposti. Kwa hiyo unapotaka kuposti kitu, usiposti tu ili mradi unaposti kufurahisha watu. Posti kitu ambacho unajua kitaelimisha jamii, kitu ambacho kitamsaidia mtoto kukua katika maadili mema kwa kuzingatia mikakati ya maadili na misingi ya kimaadili. Pia siku
Hivyo ninapenda kusema tu kuwahasa wale watu ambao mnakaa na watoto hata kwenye vituo vyenu, niseme na nyinyi jambo moja tu kwamba mnatakiwa kuambia watoto wawe wanaomba rehema kwa ajili ya wazazi wao, lakini wafundisheni hao watoto kusamehe wazazi wao, maana watoto wanatunza vitu vigumu.